Mama mbele yenu kwa ajili ya neno la siku ya leo. Najua kwamba kila mtu ako tayari kubarikiwa na neno la Bwana. Nataka kukaribisha wachungaji wote wakuja wajitambulishe, alafu tusonge. Karibu.
Nikiwa mhubiri wa mahali hapa, kuwa mhubiri wa mama kwa muda mchache, lakini nilipata rekodi yake katika vitabu za kanisa akiwa ni mama mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Na anahakikishia kwamba familia iliyobaki, kijana tumeongea naye, tutazidi kumpa spiritual guidance. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amani awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji Patrick Nyakola, kanisa Faith Believers Church Lwakho.
Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ni Amtala Chris, mtumishi Faith Believers Church Shinoi. Asante.
Haleluya. Kwa majina naitwa Pastor Fabian Makoha, Faith Believers Heshimu Koko Butere.
Bwana Yesu asifiwe. Pastor Alice Wanzuzu, Faith Believers Church, Branch ya Shahulo. Bwana awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Praise hallelujah. Kwa majina ni Pastor Roslyn Mudome, kanisa ni Faith Believers Church kule Shikoti, area inaitwa Emrumba branch. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina mtumishi wa Bwana James Oye Ambunya, Lubao Faith Believers Church, mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Jenita Mukoya, mchungaji wa Ibutenje PAG.
Bwana Yesu asifiwe. Pastor Gilbert Mboya na upiri wa PAG kule Isiro Side.
Bwana Yesu asifiwe. Kennedy Lukoe, Faith Believers Senyende, Shinyalu Sub County.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mtumishi Samuel Muyanzi, kanisa ni Faith Believers Headquarters Shikanga, na Mungu ambarikie.
Lukorito Jacqueline Enwakupa.
Bwana asifiwe. Majina mtumishi Abraham Lunda, nafanya hapa na mchungaji Mtome. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mirembe libuka. Mirembe chamalika. Alice Mwati Ndula Shinyalu. Na nenzi mwene kwa mbeza headquarter Evangelist. Bwana Yesu ambariki.
Pigie evangelist wa Shinyalu makofi. Haleluya. Kwa hiyo tunataka kupata mafunzo yetu ya siku ya leo, na tutafungua kitabu kitakatifu ambayo ni kitabu cha Ayubu 14. Baadaye tufungue Samueli wa kwanza mstari wa 3, na tutasoma kuanzia mstari wa 22. Ninataka kuomba. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya neno lako. Napoanza kutafsiri na andika neema na utakatifu kutoka kwako. Kila roho ambayo iko tayari kupokea neno ninaiombea Jehova. Nakataa kila vifungo vya mapepo katika jina la Yesu, ikapate kushindwa. Kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini.
Basi tutapata maandiko yetu kutoka kitabu cha Ayubu 14, tunaanza penyewe. Inasema, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye huja taabu. Yeye huchanua kama vile ua kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe.
Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba kila mtu ambaye ako mahali hapa, kila mtu ambaye amezaliwa, siku zake za kuishi ni chache. Wakati utafika ambao utang'olewa. Tuko kama maua sisi binadamu, yaani tunachanuka, tunanona, tunakuwa sawa, lakini siku ikifika ukienda kuona sasa huyo mama ile alikuwa amekonda, ungejua alikuwa mama wa aina gani. Kwa hiyo sisi binadamu tuko kama maua, tunachanuka kisha tunanyauka. Inafaa ujue ya kwamba kama uko katika hii dunia na bado wewe ni maua, ukichanuka utaenda wapi? Matendo yako inakaa namna gani? Lazima uanze kujirekebisha, kwa sababu ukinyauka, kama hujaokoka, kama hujaenda kanisani, kama hujatubu, ni kuenda jehanamu. Na kama umeokoka, unamtambua Bwana, utaenda katika ufalme wa Mungu.
Nawe je, wafungua macho yako kumwangalia mtu kama yeye, na kunitia katika hukumu pamoja nawe? Ni nani awezaye kutoa kitu kilicho safi kitoke katika kitu kichafu? Hapana awezaye.
Bwana asifiwe. Kitu kichafu kiko ndani ya mwanadamu kwa sababu ya matendo ambayo kila mtu unatenda. Unafaa kujua kwamba matendo yako ambayo unatenda ni matendo ya kufurahisha ama ni matendo machafu.
Anajielewa. Haleluya.
Kwa kuwa siku zake zimeamriwa, hesabu ya miezi yake unayo wewe, nawe umemwekea mipaka yake asiyeweza kuipita. Acha kumwangalia yeye apate kupumzika, hata atakapoitimiza siku yake kama aliyeajiriwa. Kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena.
Bwana asifiwe. Wajamaa wanasema kwamba mtu anafika mahali katika taabu zote ambayo amepitia, inafaa pumzike. Kupumzika ni kukata roho, kupumzika ni kukufa. Kama wewe bado uko hai huwezi kupumzika. Kwa hivyo anasema kwamba wakati anapumzika inafaa apumzike, lakini awache ushuhuda nyuma kwa matendo mazuri ambayo alikuwa anatenda. Watu watakukumbuka wewe kwa matendo gani? Watu watakukumbuka wewe ukinyauka ulikuwa unafanya nini? Bwana asifiwe. Unaona huyo wamekumbuka alikuwa anaimba lakaletemo washange lakaletemo, si ndio? Na wewe watakukumbuka kwa jambo gani? Jaribu kutenda kitu ambao unajua kwamba ni kizuri, ambayo inafanya kila mtu atakukumbuka. Hata ukikufa hiyo kitu haitakufa, bado itakuwa inakumbukwa ya kwamba mama fulani ama mzee fulani ndiye alifanya kitu hii. Tukuwa watu ambao tunaonyesha matendo yetu ya Ukristo kutoka ndani, sio ukifika kanisani umeokoka, ukitoka tu ukikanyaga nje umebadilika. Wakristo wengi wamekuwa namna hiyo, akifika kanisani ameokoka, akitoka amebadilika. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Uko na sura ngapi mpendwa? Sura ya kanisa na sura ya uchawi, sura ya kanisa, sura ya usharati, sura ya kanisa, sura ya fitina. Badilika tu ukuwe na sura moja, na ukiwa mmoja sura moja, Mungu hatakuacha, hatakuwa pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Haleluya. Tuendelee.
Wala machipukizi yake hayatakoma, ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo.
Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba mwanadamu anaye atanyauka tena, hata mti ikikatwa huwa tena inachipuka. Na wewe kuna mahali ambao umekatwa katika maisha yako. Biblia inakwambia kwamba unaweza tena chipuka siku ya leo katika jina la Bwana. Bwana anaweza kuchipua tena yale ambayo umeona mazito na bado uko hai. Kuwa na imani ya kushinda, kuwa na imani ya kufufuka tena, kuwa na imani ya kuonekana wewe ni binadamu. Usiogope yale ambayo unapitia, maana Biblia inakutia moyo, inakwambia kwamba hata kama mti inakatwa inainuka tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali ulikuwa umekata tamaa katika maisha yako, na kutia moyo kwamba usikate tamaa. Hata kama umegonjeka miaka mingapi, chukua imani uamini Mungu atakuponya. Hata kama umeteseka katika maisha yako alikani, ambia Mungu siku ya leo atakusaidia na utajibuka tena, maisha itarudi sawa sawa. Mahali ilikuwa imepotea haitapotea.
Amen.
Mungu atakurejeshea tena imani yako ya kwanza.
Hallelujah. Amen.
Tunaenda kitabu cha pili.
Nasoma Samueli wa kwanza 3 kuanzia 20. Inasema, nao Waisraeli wote toka Dani mpaka Beersheba walitambua ya kwamba huyo Samueli amewekwa kuwa nabii wa Bwana. Naye Bwana akaonekana tena huko Shilo, kwa kuwa Bwana akajifunua kwa Samueli huko Shilo kwa neno la Bwana. Nalo neno la Samueli likawajia Waisraeli wote. Na Mungu abariki maandiko.
Bwana Yesu asifiwe. Tunakosa kubarikiwa kwa sababu tumekosa kutambua watumishi wa Mungu wanapokuja kutuhubiria tunawasengenya. Biblia inasema ya kwamba Samueli, Mungu alijua kwamba yeye amebarikiwa kuwa nabii, na ufunuo wa Bwana ukakuja kupitia kwa Samueli, na akaleta hiyo ufunuo kwa kutabiria watu katika Injili, na watu waliosikia wakaweza kubadilika na kuokoka. Maana Mungu hawezi kuja mwenyewe, ndiposa akatuma nabii Samueli. Najua kwamba kuna manabii katika ulimwengu, kuna manabii katika hii mji wa Sumeya ambao wanakutabiria mambo yako, wakikuonya, wakikupatia mwelekeo. Kama wewe unataka kuishi vizuri, chukua hiyo mwelekeo na itakusaidia. Wacha kuchukiana na wenzako, Bwana wa amani atakuwa pamoja na wewe. Wacha kutembea katika njia mbaya, Bwana atakuwa pamoja na wewe. Enda choma hiyo majini yako ukamwitie Yesu Kristo aingie katika maisha yako, aingie kwa watoto wako na boma lako, na utakuwa salama.
Hakutuma kubembeleza manyoka, hakutuma kubembeleza uchawi. Aliambia watu wabadilike, wawache dhambi, wakombolewe na waweze kukaa katika neno la Bwana, katika ukweli. Bwana asifiwe. Unajua kuenda kukaa kwa neno la Bwana, lakini unajua matendo yako haifai, ni makosa. Haleluya, haleluya. Heri mwenyewe tu ujioji na ujue kwamba kweli ninaenda kanisani, lakini matendo yangu inakaa namna gani? Kutembea kwangu, kuongea kwangu kunakaa namna gani? Yesu akiniita nitaenda ama sitaenda? Lakini sisi binadamu sahii wako tu. Haleluya. Wengine wamechukua kanisa kama yani sasa ni kazi wameandikwa. Chukua kanisa ya kwamba ni mahali pa kuenda kutubu na kuomba, na ukitoka hapo unabadilika. Haleluya. Watu ambao wanajua kwamba ni wachawi, hata amen kusema ni shida. Haleluya. Hata ukimwambia haleluya, wewe sema Bwana asifiwe. Tunakemea mapepo ya wachawi, tunaifunja yote katika jina la Yesu. Watu wa Mungu wafunguliwe, watu wa Mungu wabarikiwe, uchawi ushindwe katika jina la Yesu. Kwa hivyo tunataka kila mtu upate ufunuo wako vile Samueli alileta ufunuo ya kwamba watu wawache dhambi na kubadilika. Na mimi nataka kuambia wache hiyo dhambi siku ya leo, badilika kama katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Hebu kila mtu ambaye hapa, tukianza tu kufanya msako, tutakuta watu wameshona hirizi, tutakuta watu wamekona vitu gani, lakini wako tu hapo. Bwana asifiwe. Tena unajua wana aibu, wataenda nazo kanisani. Haleluya. Kesho pia wataenda tu nao kanisani, wanaenda wananyenyekea, lakini vitu ambao wamebeba ni vya ajabu. Bwana asifiwe. Jiulize katika maisha yako, mbona shetani anakaa kwako, umekataa kubadilika? Mbona huwezi kutubu hiyo tabia na uache siku ya leo? Mbona huwezi kuita Yesu Kristo akuokoe? Mbona huwezi kuita Yesu Kristo akutakase? Unaendelea kukaa katika hali mbaya. Haleluya. Siku hizi watu wamewacha neno la Mungu, wameenda yani wanatembea tu katika matendo. Ukiangalia mtu anasema ameokoka, unashtuka. Bwana asifiwe. Unashtuka, unamwangalia tu matendo mpaka unashtuka, unasema hey, wokovu kwani ulibadilika ama ni ile wokovu? Ni uongo ama ni ukweli? Bwana asifiwe. Haleluya. Unaweza kuta hata mama amevaa longi lakini anasema mimi ni pastor. Bwana asifiwe. Anasema nimeokoka, Kristo ni Bwana. Haleluya. Anachukua wanaume wa wenzake anasema ameokoka. Haleluya. Anaenda kuiba usiku anasema ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Anavuka majini anasema ameokoka. Tunataka leo ubadilike katika jina la Yesu. Leo ita Yesu Kristo aingie katika moyo wako na aweze kubadilisha. Nataka ninapoanza kuomba, ukijua ya kwamba wewe ndio neno la Mungu linasema ufunuo wa Samueli umekufikia katika matendo mabaya, usimame na uanze kuambia Bwana akusamehe. Tutasimama. Ambia Bwana mahali unajua inakutenganisha na Mungu akusamehe.
Wa fitina aende.
Simama tutanyauka, ambia Bwana, alafu nitaomba. Oh, haleluya.
Wa fitina akae tu.
Bwana, wewe ni Mungu ambaye unastahili sifa na utukufu Jehova. Baba, tunakualika mahali hapa kwa ajili ya wapendwa. Baba, wamejua mahali wamekosea kila mmoja wao, wanaliomba mbele yako Baba, uwasamehe Mungu wa majeshi. Baba, uwasamehe, uwabadilishe Jehova, maana unaweza. Wewe ni Mungu wa ajabu. Maisha yao hata kama ilikuwa imekufa inafufuka tena siku ya leo, maana umesema hata unapokata mti tena utachipuka. Oh, asante Mungu wa majeshi, watu wako wanakulilia Baba, watu wako wanalia mbele yako Baba, uwasamehe, uwasamehe yote ambao wametenda isiyostahili mbele yako, uwasamehe Baba, uwasamehe Mungu wetu, uwasamehe Mungu wa majeshi. Baba, tunakuomba Jehova, hakuna kama wewe, unastahili sifa na utukufu. Baba, samea wale ambao wametenda dhambi bila kujua, wanakulilia Jehova, wanakulilia Mungu wetu, uwasamehe Baba, asante Jehova. Oh, haleluya. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa amani, Mungu wa rehema, nakuja mbele yako. Tunakushukuru Mungu wa majeshi kwa ajili ya neno lako. Waliosikia kila mmoja ambaye amekubali likaingia ndani yake, likaweze kumbadilisha na kujenga imani yake, likaweze kuponya magonjwa ndani yake, likaweze kumuinua kiroho. Tunakataa Kuombewa kwa ajili ya mahitaji, maana sasa leo hapa ni kanisa, huyu amelala, utakuja tupate praise and worship, ama huku hakuna praise and worship? Praise and worship watatuimbia. Tusimame, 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 bado tunamaliza, tunamaliza.
Na imani kwake Yesu yawezekana, yawezekana,
Oh, haleluya. Inawezekana, inawezekana,
yawezekana kwake Baba. Yawezekana,
inawezekana,
yawezekana.
inawezekana. Ukiwa na imani, usiogope kuja, tutakuombea na Mungu atakusaidia. Inawezekana. Oh, inawezekana. Unaona bado hiyo roho ngumu ya kuogopa ya kwamba nikienda watu watanionaje, bado inafunga watu wa Mungu na wako na shida mahali hapa. Bwana asifiwe. Tunasema ni kipindi cha maombi, unaweza kuja uombewe na Bwana atakusaidia. Wacha kujipiga na magonjwa, kuja leo, Mungu amenituma hapa kwa ajili yako. Oh, haleluya.
Pengine una magonjwa, pengine unayo siri. Kwa imani, maana kwake yawezekana, yawezekana,
Oh, yawezekana.
yawezekana,
Oh, yawezekana. Oh, haleluya. Usiogope, ona unaumia, kuja tu. Ona unasikia uchungu, usiogope. Nataka kuomba na Mungu atatenda. Inawezekana. Inawezekana. Iwa na imani. Mungu atakutendea, usiogope. Tunataka kuomba kwa imani na Mungu atatenda. Mungu atatenda, maana yeye ni mwaminifu. Oi! Jeshi. Watu mbele yako Jehova. Na watu waamini, tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa amani, Mungu wa rehema, nakuja mbele yako. Ulitutuma ukasema popote ambao mtaenda mtakuza wagonjwa watapata uponyaji. Hao wapendwa wako na mahitaji katika mioyo yao, na wanataka wewe Mungu wa majeshi siku ya leo kaweze kuwatendea. Wengine ni wagonjwa wameteseka muda mrefu, Baba, kuanzia sasa wanapona, kuanzia sai wanapona, kuanzia sai wanapona. Tunaombea wengine wako na wanahitaji kazi, wengine ni nyumba. Mungu wa amani, tenda maajabu, ukawafungulia siku ya leo, wabarikiwa na waweze kufanikiwa. Wengine hata wana amani katika ndoa zao, Baba, leta amani katika ndoa, watendee makuu tunapokutana, watoe ushuhuda. Jina lako litatukuzwa wanapobarikiwa. Asante kwa sababu umetenda. Kwa Yesu mkombozi mwema na kuamini. Na Mungu amani akutendee vile unahitaji. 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 Mungu amani akutendee na akuponye katika jina la Yesu. Magonjwa ishindwe. Mungu amani akutendee vile unahitaji. Mungu amani akutendee vile unahitaji. Mungu amani akutendee vile unahitaji katika jina la Yesu. Mungu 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 amani akutendee vile unahitaji katika jina la Yesu. Mungu amani akutendee vile unahitaji.
Katika jina la Yesu. Mungu wa amani akutendee vile unahitaji katika jina la Yesu. Ubarikiwe. Mungu wa amani akutendee vile unahitaji katika jina la Yesu. Ubarikiwe sana. Mungu wa amani akutendee vile unahitaji katika jina la Yesu. Akufungue, akuinue. Ubarikiwe. Mungu wa amani akutendee vile unahitaji katika jina la Yesu. Akutendee vile unahitaji, ulete ushuhuda. Mungu wa amani akutendee vile unahitaji katika jina la Yesu na akufungulie njia zako. Mungu wa amani akutendee vile unahitaji, akuponye na akuinue. Mungu wa amani akutendee vile unahitaji katika jina la Yesu. Tupate ushuhuda, amekujibu maombi. Mungu wa amani akuinue mzee, akuongeze miaka na akuponye, akuondolee shida katika boma lako. Amen. Mungu wa amani akubariki mama, akutendee mema katika maisha yako, tupate ushuhuda, amekujibu. Mungu wa amani akutendee kijana, akusimamishe katika maisha yako, akubadilishe. Mungu wa amani akutendee katika boma lako na watoto wako wafungue katika jina la Yesu. Mungu wa amani akutendee kila mara katika ndoa, awasimamishe. Mungu wa amani akubariki na akutendee mema. Mungu wa amani akutendee mema dada katika jina la Yesu, uone wema wake. Mungu wa amani akubariki mama na akutendee mema. Mungu wa amani akubariki akutendee mema katika maisha yako. Mungu wa amani akubariki mama, akuongeze miaka na akuponye udhaifu wa kila aina. Mungu wa amani akuponye, akubariki katika jina la Yesu. Mungu wa amani akubariki, akutendee mema katika jina la Yesu. Umebarikiwa leo, Mungu akutendee mema katika jina la Yesu, akutembelee. Mungu wa amani akutendee mema katika jina la Yesu. Mungu wa amani akuponye na akubariki na akuongeze nguvu katika jina la Yesu. Magonjwa ishindwe katika jina la Yesu. Mungu wa amani akutendee mema mama na akubariki na akuonekanie. Mungu wa amani akutendee mema mama, afungue boma lako na watoto wako. Uchawi ushindwe katika jina la Yesu.